Ndugu yangu, niweze kusema hongera au pole leo kwa kupoteza alama mbili.
Ni pole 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 kwa kupoteza na kucheza mpira mbovu ambao sijawahi kushuhudia toka Simba hii imeanza.
Unadhani kirusi ni nani leo?
Kirusi ni Selemani Matola.
Kwa nini?
Matola anatakiwa aondoke. Simba imefikia muda wa kusema basi. Unajua ifike hatua Matola tuseme kwaheri, tupe mkono wa kwaheri, kwa sababu haiwezekani makocha saba Simba wanakuja ndani ya timu moja, wanamwacha Matola anaondoka, wanaondoka wanakuja, wanaondoka wanakuja. Makocha wana CV kubwa, profile kubwa za Kiafrika, za kidunia, lakini bado Matola anabaki pale pale. Lakini ukija kuangalia mpira wa leo, mechi ya leo Matola ameshindwa kuimanage. Ameanza na 4-4-2 katikati, baadaye akazidiwa. Na Soro Kapama kapotea kabisa. Upinzani mtu kama Baraka Majogoro akatupoteza pia kiungo katikati. Anashindwa kufanya saba mapema hadi yeye mwenyewe akaanza kuchanganyikiwa. Ni kocha ambaye profile yake sijui kwa kweli, na hana uwezo wa kufundisha Simba. Simba ilivyo kubwa ni zaidi ya Matola. Matola bye bye. Viongozi tunaomba tuletee kocha ambaye anakwenda na Simba. Kama kweli tuna udhamini wa bilioni 26 ambao viongozi wanatuambia tunao, na udhamini mwingine ambao tumepewa na makampuni tofauti tofauti, na kama kweli mwekezaji naye pia ameweka hizo hela tunazosikia, basi tunahitaji kocha mwenye quality na classic ya dunia kama Simba jinsi ilivyo. Brother, Simba ni timu kubwa. Vina viwango vikubwa. Mechi ijayo tarehe 11 tunakwenda kucheza Malawi, klabu bingwa Afrika na Big Bullets. Kwa mpira huu niona leo, kwa mpira huu tutategemea nini? Makocha hawezi. Ni kocha ambaye anashindwa kusoma mbinu za mpinzani baada ya kuzidiwa. Hasa kama wewe ni kocha unashindwa kusoma mbinu za mpinzani baada ya kuzidiwa, wewe una kocha gani? Hupaswi kuwa kocha. Kocha ni yule ambaye anasoma mpinzani wake amemzidi kiasi gani, anafanyia kazi madhaifu, baadaye anafanya mabadiliko, timu inapata matokeo. Tunakwenda mpaka first half tumezidiwa. Tumepigwa pasi nyingi, mpira mwingi. Alipaswa kama kocha akae chini angalie, bana, nimeona kosa hili, kosa hili, kosa hili. Anaporudi second half aweze kufanya mabadiliko ambayo italetea positive result kwa timu. Lakini unajikuta ni kocha ambaye amekalia kwenye benchi pale, hana knowledge, yani skills kwamba kweli huyu ni kocha, ataona kwamba kuna mpinzani ambaye uzoefu huu nimuingize nani. Matokeo yake paka sabu akakosea, akataka kumtoa Sako mapema tu. Benchi ya ufundi ikalipuka kina Estanyoni pale. Walikuwa vile ndio makocha wanamuelekeza bana, usimtoe yule bana. Kuna ukiangalia upande wa kulia kule, Israel Mwenda ilikuwa mtu kutoa goli zote zimetokea kwake. Goli zote mbili. Ilikuwa ni yani leo ilikuwa ni njia ya kupita kule. Sasa makosa kama hayo kocha kuyaona kiufundi lazima uwe professional. Ubadilike haraka haraka timu ipate matokeo. Lakini tunamwona hana cha kuisaidia Simba zaidi hapa.
Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wa Simba kitu ambacho mnakitaka ni kwamba Matola asiendelee kabisa kuwa katika benchi.
Hafai kuwa hata mshauri wa klabu ya Simba, hafai.
Aondoke, ndio. Aondoke, hatumtaki.
Aondoke. Miaka yote Matola yupo pale.
Hatumtaki.
Simba tumefika wapi?
Kwa nini makocha ujue kabisa
Matola bado hana uwezo wa kufundisha Simba.
Kama tutaondoka na Matola kwenda Malawi, tunatoka asubuhi kweupe.
Viongozi Mo Dewji, wajumbe wa bodi ya Simba
Tunaandamana.
Tukienda na Matola,
watusikilize. Simba wanachama na ndio mashabiki wa Simba kila kidaki, na sisi ndio tunaumia.
Tunaumia mtaani.
Yeye anapewa hela.
Wao
Hatutaki Matola andaa akae kwenye benchi la ufundi. KMC mechi 8 leo ndio nimepata sare brother.
Simba
Mechi ya mwisho nimemfunga hapa 3-1 tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka huu nimemfunga KMC mechi ya mwisho nimepiga kwenye 3.
oya waambie kama tunaondoka na Matola kwenda Malawi, tunatolewa asubuhi tukienda na Matola.
Unaona leo ni timu ambayo tumekaa tunasikia roho zetu, tunasubiria sare kweli. Sisi na KMC utapata sare kweli? Haiwezekani. Matola imefika muda akae pembeni akasome kwanza.
Mpaka sasa hivi hakuna kocha mkuu. Matola sasa hivi ameshikilia timu na timu kesho kutwa inaenda katika mashindano ya klabu bingwa. Unaiona Simba ikitoboa?
I say kuna wakati mgumu sana. Tuna wakati mgumu brother. Kama leo KMC watutoa jasho kiasi hichi. Wametoa jasho kiasi hichi ulimi hivi. Klabu bingwa Afrika na tunaanzia away. Sisi tutaomba Mungu atusaidie, lakini kiufundi Simba bado brother. Kwa Matola huyu hatuwezi kufika hata makundi hatuingii safari hii. Matola atakiwa aondoke, uongozi ufanye maamuzi ya haraka iwezekanavyo. Matola aondoke, aje kocha mpya na benchi ya fundi mwenye viwango.
Sio swala la makundi, tunaenda kufezeeka.
Na itaki kocha afika anakaa miezi mitatu miwili anaondoka. Why? Kuna nini?
Yeye yupo tu, yeye yupo tu.
Watueleze. Yeye yupo tu, yeye nani?
Yeye nani?
Aachie timu. Kuna watu wengi wanaweza kufundisha wapo. Wanatakiwa viongozi wanatuzingua.
Kocha akija anagusa.
Tuwaulize waandishi kwanza, tafsiri ya kuvunja, tafsiri ya benchi ya kuvunja benchi ya ufundi ni nini?
Tunawaomba watusajilie kocha mpya mzuri haraka kama kabingwa. Kama bingwa anakuja itakuwa ni aibu.
Tunavunja benchi ya ufundi anabaki kama nani?
Itakuwa aibu. Itakuwa aibu.
Sisi tuna
Tutapigwa goli 10 itakuwa shida.
Tunaumia.
Na sisi kama unavyojua mpira wa Simba, mpira wa Tanzania umebebwa na vilabu viwili, Simba na Yanga. Leo nafikiri sisi kwa mtani tutalala. Leo hatulali kwa Glory hii brother, hatulali kwa timu ndogo kama KMC. Tulikuwa tumetamba jana baada ya Yanga kutoa sare na Azam. Tukajua sasa tunaongoza timu unbeaten. Leo tunakuja kufanya utumbo kama huu.
Tunategemea kupata ubingwa kweli wa ligi. Kama ubingwa tunafika makundi kwa staili, matokeo yake tutapata matokeo mabaya na hatimaye tutaendelea kuumia sisi. Wao wanapata mishahara, si mishahara tupati. Furaha mshabiki ni furaha ni kwa timu yake inafanya vizuri. Kama mimi hapa na kuchengea na kuchangia ada za kila mwezi. Hiyo ndio furaha mshabiki. Lakini wao wanapata mishahara. Wachezaji wanatakiwa wapiganie jezi ya Simba hii hapa. Mtu akiingia ndani awe na ile tunasema awe na spirit. Awe na kwamba nimevaa jezi ya Simba ni nzito kuliko mimi. Mchezaji atakiwa kuwa mkubwa dhidi ya Simba. Wachezaji wote watakiwa waone kwamba tumekabidhiwa jukumu kubwa na zito la kuipigania Simba ifike mbele kwa wale ambao mashabiki na sisi tunakitaka. Lakini unaingia mchezaji pale unatoa pasi unasikilizia. Unapigwa chenga umekaa chini. Unatakiwa ili vita brother. Vita unatakiwa usurrender until the last blood. Unatakiwa upigane kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ufe uwanjani. Tunatikiswa na watu wanakuwa chips Kinondoni. Kweli sisi Simba tumefikia hatua hiyo. Simba ambao leo jana kabingwa CAF wametoa klabu bora Afrika. Tuko nafasi ya 9. Afrika Mashariki na Kati ndio timu pekee tumeingia nafasi ya 9 kwa klabu bora Afrika. Hakuna timu kama hiyo Simba imeingia. Leo hii tunazalishwa na KMC wala chips wa Kinondoni. Tutafuta sare kwa hatumtaki Matola. Kama viongozi wana akili, Matola wamtoe. Imefika nafasi ya kusema bye bye Matola. Timu yetu tunaipenda, tutaipigania kwa nguvu zote, lakini tunamhitaji kocha mwenye viwango kabla hatujakwenda wapi? Malawi. La sivyo aibu itakuwa ni aibu kubwa inakuja. Tunataka kocha, makocha wapo, CV ziko nyingi, watuletee kocha mzuri haraka kabla hatujakwenda Malawi. La sivyo utaniambia brother, tutakuja kunitafuta.
Ndugu yangu asante.
Shukrani sana.
Unakuja kumtoa Kapama kipindi cha pili, tia mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kazi yake ya kisoka. Umeona, unamwacha unakwenda kumchimungiza mtu mwingine kabisa aende akacheze. Ni vitu viwili tofauti.
Kwa sababu pekee iliyosababisha Simba kupoteza alama mbili leo ni Matola, si ndio?
Matola na wachezaji kurelax baada ya kupata goli moja. Wachezaji baada ya kupata goli moja, badala ya kuendelea na spidi yao na spirit yao ya kukaba kwa pamoja, timu unaiona kabisa ina mgawanyiko, wakati wa nyuma wa nyuma, wa mbele wa mbele.
Yanga wamekuwa wakipotezaga mchezo, wakipoteza alama, na Simba wakifuatia huwa nao wanapotezaga alama. Unadhani Simba wanaweza kweli kutetea ubingwa waliopoteza mwaka mmoja uliopita?
Hapana, ni wachezaji wenyewe kutokuwa na discipline ya mchezo. Lakini kama wanakuwa na discipline ya mchezo, basi sidhani kama kuna tofauti sisi ya kushindwa kupata matokeo. Ikiwa Yanga alipoteza kama jana, katoa suluhu, sisi tutakiwa leo tushinde, tuongoze ligi.
Ndio.
Lakini sasa ndio hivyo, mwalimu mwenyewe ameshindwa kupanga matokeo yake, timu yake vizuri.
Kwa hiyo Matola abaki aondoke.
Kama kuna option ya kuweza kumove amove tu, atuachie Simba yetu. Hatuwezi kuwa tunarudi mtaani tuna majonzi. Tumeshatoa hela zetu, tumekuja uwanjani, kila kitu. Kuna kitu gani ambacho kinasababisha tukose burudani? Uwezo, unajua tusiangalie kwamba yeye kwa sababu ni Mtanzania, lakini tuangalie na uwezo wake. Aking'ang'ania kwamba timu apewe, kila siku tutakuwa tunapata maumivu wana Simba. Kila siku unarudi unatafuta panado, una meza, unalala. Lakini kama yeye atakubali kwamba